Karibu sana popote pale ambako unatufuatilia moja kwa moja, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Leo ndo ile siku ambayo wekundu wa Msimbazi Simba na waliowakilisha tena taifa kwa mara ya pili mara baada ya kutoka nchini Nigeria pale Jos ambako walifanikiwa kuweza kuwafunga wapinzani wao Plateau United bao 1-0 uliofungwa na Clatous Chama. Leo ni siku nyingine ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020 ambako mchezo unapigwa saa 11 za jioni kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Simba wakiwa ndo wenyeji wa pambano hili wakiwakaribisha Plateau United ambao wametua nchini siku ya jana na kupokelewa na mashabiki lukuki wa Young Africans hapa nchini Tanzania, licha ya watu wengi pia kuzungumzia swala hilo. Lakini kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba anamzungumzia Sven Vandenbroeck ana kazi ya ziada hii leo, na yeye wenyewe pia anakiri kuwa mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanafahamu kwamba wametangulia magoli moja mbele ya wapinzani wao na hivyo wana kazi ya ziada ya kile kifanya. Na mnukuu anasema utakuwa ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao tumepishana kwa goli moja, hivyo lazima tuwe makini, na natarajia mashabiki wajitokeze kwa wingi kushangilia timu yao. Ni vizuri hivyo, tunahitaji kila aina ya nguvu ambayo tunayo ili tupate matokeo mazuri. Ni kocha Sven Vandenbroeck kuelekea kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Plateau United. Utamsikia hapa pia, kwa maana ya nitafanya uweze kumsikia moja kwa moja kocha huyu wakati akieleza. Lakini wapinzani wa Simba Plateau United katika mechi yao ya mzunguko wa pili wa ligi mabingwa Afrika ambako wametua nchini jana mchana shirika la ndege la Ethiopia kwa ajili ya mchezo ambao utapigwa hii leo uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 za jioni. Kulingana na Simba walivyocheza pamoja na mbinu ambazo pia walizitumia katika mechi yao ya mzunguko wa kwanza, wapinzani wao Plateau United walivyo, na kuna mfumo mitatu ambayo inaweza kuwabeba na wakaibuka na ushindi katika mechi ya marudiano hii leo. Mfumo wa kwanza ambao Simba wanaweza kunufaika nao ni mfumo wa 4-2-3-1 ambao kocha Sven Vandenbroeck alianza nao katika mechi ya kwanza, uliokuwa na mabeki wanne Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Pascal Sijiwawa na Joash Onyango. Viungo wawili wa kabaji walikuwa ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Erasto Edward Nyoni. Katika viungo watatu ambao washambuliaji walianza Hassan Dilunga, Luis Miquissone, Clatous Chama, wakati striker alikuwa ni John Raphael Bocco katika mechi hii ya hii leo. Mfumo huu unaweza pia kubadilika kwa kuwepo Bernard Morrison na maeneo mengine yakabaki kama yalivyo. Free ama faida ya Morrison akipata mpira ni mzuri sana kukimbia ndani ya box akitafuta nafasi ya kufunga mwenyewe, kutengeneza nafasi na wenzake pia kufunga, kwa muda mwingine kuchezewa faulu ambazo huwa zina faida kwa upande wa Simba. Uwezo wa winga hiyo ikikutana na ubora wa Chama, Bocco na Miquissone walioanza katika mechi iliyopita, Simba watakuwa bora kwenye kumalizia. Uwezo wa Bernard Morrison na Miquissone katika kukimbilia lango la timu pinzani kwenye mfumo huu, Simba wanaweza kunufaika na mashambulio ya kushutukiza wakapata mabao ya aina hiyo kama ambavyo walifanya katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Lakini mfumo mwingine ambao unaweza kuibeba Simba ni mfumo wa 4-3-3. Mabeki wanne nyuma wataanza vile vile katika eneo la viungo watatu watakuwepo Mkude, Nyoni pamoja na Chama, alafu watatu wa mbele watakuwa ni Miquissone, Bocco pamoja na Kagere ambao hakucheza kabisa kwenye mchezo wa kwanza. Uwepo wa mastraika wawili katika kikosi cha kwanza Simba, maana yake mabeki wa timu pinzani hawatakuwa huru kupanda mbele au kucheza na kujinafasi katika muda wowote. Wanaweza pia kufungwa bao ya aina yoyote kutokana na ubora wa Bocco pamoja na Kagere katika kufunga nafasi ambayo Chama na Miquissone watatengeneza. Mfumo wa tatu ambao Simba huenda wakaanza nao ni mfumo wa 4-4-2 ambao safu ya ulinzi itabaki vile vile, ila katika eneo la kiungo watakuwepo Mkude, Morrison, Miquissone, Larry Bwalya ambao una uwezo wa kutengeneza na kupiga pasi zamani na washambuliaji wawili, yani John Raphael Bocco pamoja na Chama. Simba wananufaika na mfumo huu katika kushambulia, kwani watakuwa na uwezo wa wachezaji watano wenye uwezo wa kufunga katika lango la timu pinzani, ila shida itakuwa ni pale ambako wapinzani wataamua kufanya mashambulizi la kushukiza, Simba watabaki wachache langoni kwao katika kuokoa. Lakini katika bench wachezaji wa akiba Simba wanaweza kuwepo Gadiel Michael, Ibrahim Ame, lakini ambao pia aliingia katika mechi ya kwanza alipoletewa pia Chama. Badiliko yake yalikuwa ya mlengo wa kwanza kuzuia wengine ambao wanaweza kuwepo ni Dilunga, Saidi Ndemla, Francis Kahata, Ibrahimu Ajib ambao hawa wana uwezo pia katika kushambulia. Nahodha wa zamani wa Simba Musa Hassan Mgosi amesema kuwa kikosi kinaweza ama kina wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza pia kufit katika mfumo yoyote mitatu.
Ila kama itabaki na kocha Sven Vandenbroeck anaweza kuchagua sahihi kati ya hiyo. Ambacho nakiona Simba ugenini walicheza kwa kuzuia zaidi, na katika mechi ya nyumbani wanatakiwa kutokupoteza nidhamu ya kuwabeba wapinzani na kufanya mashambulizi mengi ambayo yanatakiwa kutumiwa vizuri na kupata mabao kwa mfumo wa kushambulia zaidi ndio unahitaji. Haya ni maneno aliyozungumza Musa Hassan Mgosi, na kwa kile ambacho ni kuelekea katika pambano hili ambalo kwa kiasi kikubwa Simba anataka matokeo kuweza kuhakikishia mazingira pia kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako tayari umetanguliza mguu mmoja mbele, licha kwamba haitoshi, hilo tunafahamu fika kabisa kwamba halitoshi na wanahitaji nguvu ya ziada ya kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakasogeza na kuweza kupushi mashambulizi mbele zaidi na kutengeneza nafasi nyingi zaidi kuelekea kwenye mchezo huu ambao kwa kiasi kikubwa unaonekana kuwa mgumu, licha ya kwamba Simba ndio walioko nyumbani kwenye pambano ama mpambano huu wa klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa kila mtu anafahamu fika kabisa kwamba nini ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo ambayo kwa kiasi kikubwa yatakuwa na faida kwa upande wao, lakini pia yatakuwa na njia mojawapo ya kuonesha nini na kwa nini pia kwa kiasi kikubwa yale ambayo yanakuchukua nafasi na kuwa sehemu ya maelezo kwa maana ya kile ambacho kocha atakwenda kukifanya na kuwa sehemu ya kikosi chake cha kwanza. Sitarajii kuwa na maajabu au mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho nafikiri golini anaweza akaanza Aishi Salum Manula, na eneo la beki wakaanza vile vile Joash Onyango, Pascal Serge Wawa, Pascal akaanza Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Eneo la katikati akaanza Nyoni vile vile Mkude katika eneo la ulinzi wa katikati, Chama mbele yao, pembeni huku akacheza Boko, huku Luis Miquissone pamoja na pale mbele akasimama John ama akasimama Meddie Kagere, kwa maana Boko atakuwa ameshakwisha kuanza kwenye kikosi hichi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mambo yanaweza kwenda kwa kiasi kikubwa na mengine mbali mbali. Wachezaji wa Simba wanaonekana wenye hari na furaha kuelekea kwenye mchezo wa hii leo saa 11 za jioni, wakaribisha wapinzani wao Plateau United ambao wametua nchini kwa siku ya jana. Msikilize kocha hapa Sven Vandenbroeck akieleza hali halisi ya mchezo wa hii leo saa 11 za jioni. Wao ndo wenyeji, nini ambacho ni matarajio makubwa kutoka kwake?
We had a long travel to come back. We traveled almost two full days. So it was, yeah, we were tired on arrival in Dar es Salaam again, but we managed to get our fitness back. So we started training again yesterday with some light session. We continued. Today will be our last preparation for the tomorrow's game, especially a bit more tactical and technical, to give everyone a special task to avoid danger and to create chances for our side. Yes, but it's his first session with the ball, so it's too soon to tomorrow for the game. But maybe we can have him for a few minutes next week in the weekend in Mbeya. That I see a lot of messages that we're already qualified, but I think Saturday, tomorrow game is still a dangerous one. It's only one goal difference, so we have to be very, very concentrated, and I hope the fans will come with a big number to the stadium to support us, because the Nigerian team was a good team, so we still need all the energy we have and all the support from the outside to make a good result on tomorrow's game, so we can qualify for the next round. A little bit, but we have the advantage that we scored in Nigeria, so we don't have to open the game. It will not be that defensive, but still with some thoughts that we are leading by one goal,